Shalom. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa maridhiano kule tuna salamu yetu, si mnaikumbuka? Tanzania yetu, sema amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais anaifahamu, ameitikia vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotambulishwa kwa jina, mimi naitwa Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ambayo muasisi wake yupo mtu wa tatu kutoka hapo ulipokaa, na tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri na anatufuatilia. Pamoja na hayo, mimi ni naibu mkurugenzi wa Hamasa Tanzania wa jumuiya hiyo. Kipekee kwa ajili ya kutunza muda, nitambue viongozi wote ambao mpo hapa na ninaheshimu uwepo wenu na nashukuru. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama mjumbe. Mjumbe nimetoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani, aliyenituma ni Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum. Na Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu ambaye madrasa unaifahamu na kanuni za utumwa unajua. Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta ujumbe. Nitakayoleta ujumbe ukiwa umekwenda sawa sawa, huo ndo ameuleta Sheikh Alhadi Musa Salum. Ikiwa nimekosea kidogo, basi itakuwa ni mimi Mheshimiwa Rais, sio yeye. Jumuiya ya Amani, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inachukua fursa hii kwanza kumpongeza ndugu yetu Mwamposa na mwenzie kiongozi wetu Maboya. Hawa ni machungaji wa askofu, ni watu wema sana. Jumuiya ya Maridhiano na Amani inashukuru kwa muda ambao mmekuwa mkishirikiana nayo kwa kazi nzuri. Ndugu yangu Maboya pamoja na utukufu wake wote, lakini simu yangu mimi mnyonge niliosimama hapa nikimpigia haachi kupokea. Kwa hiyo kule kwetu tumesomeshwa sisi jubilatil qulubi ala hubi man aksana ilahia. Hiki ni kindengereko, mnisamehe. Umeumbwa moyo kumpenda mtu anayeutendea wema. Yaani hata wewe kwenye maisha yako ukiona unapata tabu ya mahusiano na mtu, wewe mtendee wema, automatic atakupenda. Iwe mkeo, iwe mwanao, iwe ndugu yako, iwe jirani yako, wewe mtendee wema tu, atakupenda. Na kwa sababu umemtendea wema, basi tunafundishwa tena vile vile kwamba man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, binadamu mwenzio akikutendea mwema una wajibu wa kumlipa. Sio mtu anakutendea wema wewe atakushukuru uwezi, hiyo inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako, mkutano huu ni wako. Sisi kwenye maridhiano mpaka sasa hivi tunashukuru namna mambo yanavyokwenda, unavyoendesha nchi hii. Kubwa zaidi tunawaambia Watanzania kupitia jumuiya yetu hii kwamba kwa umri ambao mtu mzima uliyekaa hapa, si rahisi sana kwa wakati huu kudanganywa. Si rahisi kwa sababu macho unayo, akili unayo. Nchi yetu ni tofauti takriban na nchi zote zinazotuzunguka, tofauti. Kule kote watu washaonjana kule. Ninaposema washaonjana umenielewa. Lakini hapa kwetu ndio kimbilio lao. Kazi hii kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais kwa kujishusha, kwa kuja kushirikiana na watu kama sisi ili aone nchi inakwenda, mambo yanakwenda, amani yetu inakwenda na kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kazi ya hii anayofanya mama, sisi jukumu letu ni kumtunza kwa kumuombea dua. Yeye anachokifanya sisi hatuwezi. Sisi kazi yetu iwe kumuombea dua ili aone tuko pamoja naye, sio kumpiga vita, kumpinga au kumzodoa, ni kumuombea dua kwa sababu anaolifanya ni kubwa. Na nakwambieni ndugu yangu, ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya neno raisi na neno rahisi. Wengi mnachanganya hapa. Wewe ukisikia mtu rahisi unaona yeye si rahisi tu. Urahisi kazi, ndugu zangu. Ukitaka kujua urahisi kazi, chukua fomu mwezi wa 10 kaombe urahisi uone.
Ndio utajua huyu mama alifanya kazi gani na Mheshimiwa Magufuli mpaka wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu, kushukuru ni kitu kizuri. Tunavyoshukuru ndivyo Mungu ameahidi kutuzidishia. Tunavyokaa kama hivi tukazungumza tukacheka, zamani haikuwa hivi. Ilikuwa mimi kukaa na askofu anahisi amekaa na mtu mfuga majini, au sio jamani? Na mimi naye nikikaa na askofu naona nimekaa na mtu mnuka nguruwe, au sio? Lakini tumefika mahala kwa msaada wa Mheshimiwa Kikwete, msaada wa Mama Samia na serikali yake, wametuunganisha huku wakitufuatilia, wakituchunga chunga. Tukumbuke kwamba amani haikuja kwa njia ya mkurupuko, amani imetafutwa na tuna wajibu wa kuitunza. Wajibu wetu kuitunza amani kwa ushirikiano kama huu, ndugu zanguni. Msione rais mimi na midevu yangu hii na kanzu yangu kuja kukaa pale, sio rahisi hiyo. Zamani ilikuwa hata nyinyi wote mngenikimbia humo. Ushe katoka wapi tena, au sio jamani? Lakini hapa tumewezwa vizuri, tumetengenezewa misingi mizuri ili tujikumbushe sisi ni wamoja. Dini yako wewe isiwe sababu ya mimi kukuchukia, wala dini yangu mimi isiwe sababu ya wewe kunichukia, kwa sababu watoto wetu maisha yao, watoto wetu sisi, athari itakayokuja kuwakuta baadaye ni matokeo ya ujinga au uzuri tuliofanya sisi. Kwa hiyo maisha haya yanatutegemea sisi, tuna wajibu, mfahamu hivyo ndugu zangu, tuna wajibu. Msifike mahala mkaona amani ni upuuzi upuuzi tu, mtu tukinukishe, tukinukishe. Haya, kikishanuka hapa wewe unaenda wapi? Sasa mtu kasema tukinukishe na watu tumesikia sawa, vyombo vikasema inawezekana hii tukinukisha tujaelewa vizuri, tumchukue bwana tumpeleke mahakamani akafafanue hii tukinukisha, tukielewana iwe basi, imekuwa nongwa. Si utaratibu tu, kuna tatizo jamani? Si utaratibu. Nchi yetu ni ya sheria ndugu zanguni. Kwa hiyo tufike mahala wote wote wote, na waumini mliokuwemo ndani, mliokuwepo majumbani kwenu, popote ulipo, usifanye masihara na amani ya nchi yetu. Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama. Ndugu zangu, ndio urithi tuliobaki nao na maisha yetu ni haya haya. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kusikilizana, tujifunze kukubaliana, kuto kukubaliana. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mamangu Samia Suluhu Hassan.
Naomba tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio sababu nilikwambia tangu awali kwamba tumefurahi sana na ujio wako. Umetukusanya mataifa mbalimbali, dini mbalimbali. Yote hii ni matunda ya uongozi wako mahiri sana. Nakotoka mie na Mwamposa tukifurahi huwa tunaishia kulia. Sasa naogopa Mwamposa asijakalia kwa furaha hii, kwa sababu sisi ndio kabila pekee ambalo tukifurahi tunalia, na ndio kabila pekee ambalo tukiona hata msiba tuna uwezo wa kulia hata kama hatujui nani amekufa. Mheshimiwa Rais, huwa tunalia baadaye tunauliza nani amekufa hapa. Niombe kwa heshima, mtu ambaye uliwahi kumpa kipande cha Mbeya anaifahamu, sasa ni mwenyeji wetu hapa tulipo, mwanafalsafa Albert Chalamila, karibu kwa ajili ya neno lako, baadaye tutapata burudani. Makofi mengi sana anapokuja kuwa mkoa Albert Chalamila, tumpigie makofi kiongozi wetu. Asante.
Arise! Arise! Simama ujitete, simama. Simama ujitete, simama. O simama ujitete, simama. Simama ujitete, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kutokana na hili jambo kubwa ambalo limefanyika hapa, Hebu tuimbe kidogo. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi niliyesimama hapa sio mchungaji, lakini mwaka jana Baba Askofu Maboya alipendekeza kama yawezekana niwe moja ya mashemasi wa kanisa hili. Kwa hiyo jopo la wachungaji bado wananitazama kuona kama nastahili kubeba msalaba huo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, na kwa kweli tunaiona fahari kubwa rais aliyoko madarakani na mstaafu leo kuwa katika madhabahu haya ya Arise and Shine. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Apostle Mwamposa, na naomba niweke Kiswahili sawa sawa. Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kuungana na sisi na Watanzania wote kupitia kanisa hili la Arise and Shine leo. Na tukio hili Mheshimiwa Rais ni tukio takatifu kwetu wa Kristo. Tukio la kuweka wakfu kanisa ni tukio ambalo linatukutanisha sote ili tumpende na tumfuate Mungu, lakini tuwe na matendo yenye hofu yake. Na Mheshimiwa Rais, wengi wanasema leo kwamba mchungaji ama Apostle Mwamposa amejenga kanisa hili, na wengine wanasema leo Mheshimiwa Rais unakuja kuzindua kanisa la Mwamposa. Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwamba hauzindui kanisa la Mtume Mwamposa, unazindua kanisa la Mungu lililojengwa na waumini wa kanisa la Arise and Shine Tanzania na duniani kote. Apostle Mwamposa wa Arise and Shine ni mbeba maono tu aliyepewa mafunuo. He received revelations from God. Na mafunuo haya amesimama kama kiongozi, kama jukumu alilopewa Musa kuvusha watu wa Misri. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa mwanafunzi katika namna mbalimbali, nilibahatika sana kusoma masomo mbalimbali. Na moja ya masomo ambayo nilipata uwezo wa kuyasoma Mheshimiwa Rais ni somo la divinity, kwa maana somo la dini, somo la biolojia na somo la historia. Mheshimiwa Rais, kila mwalimu alipoingia darasani alijaribu kufafanua mianzo na asili ya mwanadamu. Mwalimu wa biolojia alinieleza kama ifuatavyo, kwamba msingi wa mwanadamu ni sayansi ambayo lazima kutakuwa kuna kubeba mimba miezi 9 na ndipo mwanadamu atazaliwa. Kila nilipomuuliza mwalimu wa biolojia alinifafanulia kwamba na mimi nayezungumza ni matokeo ya sayansi hiyo ya kibiolojia. Mheshimiwa Rais, nilipata pia nafasi ya kumsikiza mwalimu wa historia ambaye kila aliponitazama aliniambia, geuka msituni, angalia mnyama aitwaye nyani ambaye kwayo ndiyo asili yako. Mheshimiwa Rais, alinieleza kwamba mwanadamu amepita katika hatua kama 7, ikiwemo Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, mpaka leo kuja kuwa mwanadamu mwenye akili timamu kama ambavyo ninyi wengine mpo. Mheshimiwa Rais, nilikaendelea tena kuupokea ukweli wa pili kuhusu maisha ya mwanadamu, na ndipo nikahudhuria kipindi cha dini ambacho kilieleza asili ya mwanadamu kwamba mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu tena kwa mfano wake. Na huu ndio mwanzo wa kuketi pamoja leo na kusali pamoja leo tukiamini kwamba sisi sote ni matokeo ya Mungu aliye mbinguni. Mheshimiwa Rais, nilipoingia kwenye mtihani wa historia, nilipoulizwa mianzo ya mwanadamu, niliamua kuchukua majibu ya somo la divinity, yaani somo la dini, kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu. Mheshimiwa Rais, mtihani ule nilikosa na nikapata division 0 kwa sababu ya kuchanganya mambo. Mheshimiwa Rais, baada ya kukosa mtihani huo, nilikuja kuhitimisha kwamba kumbe kila jambo ni jibu, lakini kila jambo hutumika kwa muktadha wake. Kumbe inawezekana ukichukua ukweli kuhusu jambo la kimungu ukalipeleka kwenye biolojia ama ukalipeleka kwenye historia, yawezekana ukakosa. Hili limenifanya nijue leo kwamba kila jambo huwa lina mahali pake, na imenifanya zaidi nikumbuke kitabu cha Mathayo 22 kwamba mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Mheshimiwa Rais, maswali haya ni mengi na naomba nami nitumie nafasi hii kumshukuru sana Apostle Mwamposa mpaka mafuta pamoja na wachungaji wote wa kanisa hili kwa namna ambavyo hawachanganyi mambo, kwa namna ambavyo wanaeleza kila jambo kwa muktadha ule ule ambao fasiri yake haitakuwa na madhara yoyote nje au ndani ya kanisa letu. Mheshimiwa Rais, nakiri mimi kama mkuu wa mkoa uliyenipa heshima kwamba Mtume Mwamposa na kanisa lote la Arise and Shine, kanisa la Calvary Assemblies pamoja na makanisa yote wanatupa ushirikiano mkubwa sana wa kuongoza watu wetu hapa Dar es Salaam na hata kwingineko. Yale ambayo wameyasema leo kuendelea kukuombea wewe Mheshimiwa Rais ni matakwa yao na kumshirikisha Mungu wa mbinguni ili aendelee kusimama na wewe. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, tupo katika dunia yenye changamoto kubwa. Wapo wanadamu, wapo wanywa damu, lakini wote hawa ni wanadamu. Mmoja wa aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hili, Mwansasu, ambaye alifariki miaka michache iliyopita, aliwahi kuimba kawimbo kamoja. Alisema, nipo katika dunia mama, changamoto nyingi zinanikabili, wapo wanadamu, wapo wanywa damu, wengine wazuri, wengine wabaya. E mama, e mama, usiogope kwa ajili yao. Tuimbe kwa pamoja, usiogope kwa ajili yao, oh, watashindana nawe mama, watashindana nawe baba, maana Mungu yu pamoja nawe ili akuokoe wakati wa taabu zako.
Tuongeze makofi tena mengi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yuko vizuri sana. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi, baada ya salamu fupi fupi kutoka kwa viongozi mbalimbali, sasa naomba tupate mapumziko mafupi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima nimkaribishe kwa neno fupi mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Arise. Hello.
Hallelujah. Arise. Bado sijasikia. Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Mwambie jirani yako ayaya. Sikiliza. Kabla sijaenda kwenye salamu, nitambue na kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu
Before we go for the greeting, I want to thank God for the Honorable President,
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunayo furaha sana.
We are very joyful.
Hawasikii kule nyuma wanasema, naomba mtu wa vyombo. Wangapi hawasikii? Sasa hili mmesikiaje? Nyinyi watu wawekee vizuri basi waelewe ninachoongea. Rais wetu mpendwa,
Our beloved President,
tunashukuru kwa uwepo wako.
we thank you for your presence.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais mstaafu.
We thank God for the retired president.
Kila tukikutana ananiambia mimi jirani yako niko hapa.
Whenever we meet, he tells me, I'm your neighbor, I'm just around here.
Leo tunashukuru uko hapa ndani.
Today we thank you that you are here.
Mungu akubariki pia.
God bless you.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa.
We thank God for
Mungu akubariki sana.
our Minister of Home Affairs and also the Regional Commissioner, our friend,
Bila kusahau mkuu wetu wa mkoa, rafiki yetu Mheshimiwa Chalamila.
Honorable Chalamila.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mheshimiwa Rais,
Honorable President,
niseme karibu sana.
let me say you are very welcome.
Naomba inua mikono juu, mpigie Mungu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Raise up your hand and clap your hands to Jesus for the launching.
Tuko hapa, watu hawa unaowaona,
We are here, these people whom you see,
wengine wameshikwa na butwaa,
others, they are in shock.
wanashangaa kinachotokea,
They are surprised of what is happening.
kwamba eti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa.
That is it true that our president of our nation is here?
Umekubali kukaa na sisi karibu,
You have agreed to sit with us close,
kwamba niko pamoja nanyi, na hujakuja tu kuzindua, lakini umekaa katika ibada hii.
that I am with you. And you did not just come for the launch, but you've been in this service.
Mungu wa mbinguni akuzidishie siku,
May Heavenly God increase your days.
baraka zikaongezeke kwako.
May blessings increase to you.
Sitaki kuchukua muda mwingi, maana nimeambiwa salamu fupi,
I don't want to take much time. I'm told it's just a short greeting.
lakini vile vile nisiache kwa nafasi hii ambayo nimepewa.
But also, let me not stop saying in this chance that I'm given.
Kuna mambo mengine yanawezekana hayajaguswa.
Maybe other things are not touched.
Ningependa Mheshimiwa Rais awaone watu kutoka nchi za nje kama Msumbiji, alikuwa hajaona vizuri.
I would love the Honorable President to see people from Mozambique.
Naomba wasimame Msumbiji.
People from Mozambique.
Sijui watu wa Zoom kama walikuwa na Zoom leo. Watu wa Msumbiji, punga mkono pale mlipo.
People of Mozambique, wave your hand right where you are.
Mheshimiwa Rais amewaona.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Honorable President, I've seen you. Be blessed and be blessed.
Hao wengine wako kule nyuma, Mungu awabariki sana.
And others are at the back.
Lakini vile vile ningependa kuona watu, Mheshimiwa Rais ajue tuko na watu wa kutoka nje ya nchi zingine kama Kenya, Burundi, Kenya, Burundi, Uganda, nchi za Amerika, Ujerumani, wote inua bendera zenu, na Msumbiji pia mkiwa mnainua pamoja nao bendera za nchi zenu.
God bless you. But also, I would love for the Honorable President to see other people from Kenya, Burundi, Uganda, America, German. All of you lift your flags. Mozambique too also wave your flags. You have the flags of your countries.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Na wengine kwa sababu ya utaratibu leo umebadilika,
And today, because the protocol have changed,
utaratibu leo umebadilika. Nashukuru sana. Leo utaratibu wetu umebadilika tofauti na ibada zetu.
today the order have changed different from our services.
Mheshimiwa Rais, leo watu huwa wanaingia saa 10 usiku au saa 9 wanawahi viti.
Honorable President, people come at 3 or at 4, they come for the chair.
Kwa hiyo walikuja kimazoea, wakakutana na mambo yamebadilika.
So they did not just come as a habit. And they made things have already changed.
Hawawezi kuingia tena kwenye kanisa lao kirahisi.
So they cannot access the place easily.
Lakini kwa sababu wengine nilishawaambia, kwa sababu tutakuwa na Mheshimiwa Rais
But because I've already told them, because we'll have the Honorable President and her government, we won't be the way we used to.
na serikali yake, hakutakuwa kama tulivyozoea. Mambo yatabadilika.
Things will always change.
Ndio maana wengine ulipokuwa unaingia umewaona wamekaa kule nje kabisa, lakini bado wana amani, ili mradi wewe uingie hapa ndani.
That's why others, when you are entering, you saw them sitting outside, but yet they are at peace as long as you enter here inside.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Watu wa Mungu, niliwaambia
People of God, I told you, today
siku ya leo ya kongamano hili la uzinduzi wa hema kubwa,
of this congregation, of the launch of the great tent,
hatujafika bado, tunaendelea.
we did not reach yet, we still continue.
Wa uzinduzi wa hema kubwa, maisha yako yanazinduliwa kiuchumi, maisha yako yanazinduliwa kiafya, maisha yako yanazinduliwa kifamilia.
The launch of the great tent, your life will be launched economically. Your life will be launched in health. Your life will be launched in family.
Amen.
Ambia jirani yako zinduka.
Tell your neighbor, launch.
Na tukasema
And also we said,
tunapofungua malango,
when we open the doors,
Mheshimiwa Rais alikata pale utepe
and the president also cut the rope, representing opening.
ukiwakilisha kufungua. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa malango,
In the realm of the spirit, there are people whom they put doors before them.
hawawezi kutoka, hawawezi kuingia, watu wazuri kwao.
They cannot go out, and good people cannot enter into them.
Leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu
Today I stand as a servant of God
tukiwa na Mheshimiwa Rais hapa
before our honorable president here and our religious leaders
na viongozi wengi wa dini na wengine wanasikiliza maelfu na mamilioni ya watu.
and others are listening, thousands and millions of people.
Popote pale ulipo, haijalishi uko wapi,
Wherever you are, it doesn't matter where you are.
upako hauzuiliwi na umbali.
Anointing won't be blocked or distance.
Malango ya maisha yako yafunguke.
May the gates of your life be opened.
Kwa ufupi, naomba niweze kuhitimisha kidogo kwa andiko hili.
In short, let me finalize by this scripture.
Naona watu mlio nje kule muwe na amani.
People who are outside, please be at peace.
Kitabu cha Isaya 60,
The book of Isaiah 60, whereby that book,
ambacho hicho kitabu ndio Mungu alinipa wakati maono na ufunuo wa Arise and Shine,
when God gave me in the vision of Arise and Shine, which
ambao tunatembea na movement hiyo sasa
we have that movement right now, under this grace.
chini ya neema hii. 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11.
Soma vizuri na isikike vizuri.
Isaiah 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa 11.
Ndio.
Malango yako nayo, malango yako nayo
Rudia vizuri. Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Kwa leo nataka tu nitangaze katika Ulimwengu huu sasa,
So today I want to proclaim in this room now,
na viongozi ambao Mungu amewaleta hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais,
in leaders whom God brought them here, led by the Honorable President.
Andiko linasema
The scriptures.